Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana nchini baada ya dada taifa all the way from Marekani. Hapa nimezungumzia bidada Mange Kimambi bana kumshushia kichambo CEO wa Kings Music pamoja na Crown Media. Hapa namzungumzia mzee mzima Alikiba bana. Hii ni baada ya Alikiba bana kukaa kimya muda mrefu sana bila kuachia hit song, lakini pia Alikiba kukaa kimya kwa muda mrefu sana bila kujiweka au kujikita kwenye industry ya muziki, kwa maana kwamba ndio tasnia ambayo mashabiki wengi wamemtambua mzee mzima Alikiba. Sasa hivi amekuwa busy sana kuendesha redio yake. Sasa bibie Mange Kimambi bwana all the way from Marekani, naye pia ni miongoni mwa mashabiki wa Alikiba. Kwa hiyo kitendo cha Alikiba kukaa kimya bila kuachia hit song na kumwacha Diamond aendelee kutamba tu kwa mitandao ya kijamii, kumwacha Harmonize aendelee kutamba tu kwa mitandao ya kijamii, kumwacha Rayvanny aendelee kutamba tu kwenye mitandao ya kijamii, kiukweli bibie hapa namzungumzia Mange Kimambi all the way from Marekani, imeonekana kwamba kama vile amechukizwa hivi juu ya hichi kitendo, na dhahiri shahiri ya kwamba hii kitu ambayo ameizungumza bibie Mange Kimambi kumtahadharisha mzee mzima Alikiba, dhahiri shahiri amemlenga mzee mzima Diamond, kwa kwamba hivi sasa bwana Diamond amekuwa akitikisa sana hapa nchini Tanzania, lakini pia amekuwa akitikisa sana Afrika na dunia kwa ujumla kwa aina ya muziki ambayo amekuwa akiiachia, kwa maana kwamba tunafahamu mpaka hivi sasa bwana Diamond yuko na hit ya nyimbo yake inajulikana kwa jina la Komasava, na ni miongoni mwa nyimbo ambazo kiukweli zimekuwa zikienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa na wote tunafahamu ya kwamba Alikiba na mzee mzima Diamond bwana wana ushindani kwa muda mrefu sana, wana beef la muda mrefu sana. Kwa hiyo kitendo cha mzee mzima Alikiba kukaa kimya kwa muda mrefu, dhahiri shahiri kinaonekana kwamba kama vile amemnyoshia mikono mzee mzima Diamond, kwa maana kwamba hamwezi. Na hata baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba hivi sasa bana, ukileta masuala ya ushindani wa Alikiba na Diamond kila mtu atakushangaa kwa sababu Diamond anafahamika hivi sasa ndio miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wamekwenda viral sana na kiukweli ni wabunifu, na Diamond sidhani kama anaweza ka drop kwenye industry ya muziki, lakini Alikiba hivi sasa bana kiukweli amepotea, kwa maana kwamba huwezi sasa ukasema kwamba ukachukua muziki ile ya zamani ya mzee mzima Alikiba uanze kushindanisha na huu muziki wa Diamond julikana kwa jina la Komasava, kila mtu atakushangaa kwa maana kwamba dhahiri shahiri kwamba hivi sasa bana Diamond hana mpinzani, na ndio maana hata mwenyewe Alikiba ameamua kunyosha mikono na kubaki kimya mpaka hivi sasa bila kuachia hit song. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki wakiunga mkono hiki ambacho amezungumza bibi Mange Kimambi bwana all the way from Marekani kupitia ukurasa wake wa Twitter bana, kumtahadharisha mzee mzima Alikiba kumwambia kwamba kama mziki umekushinda ndio utaweza kwenye swala la redio, kwa maana kwamba hata hiyo redio ambayo umeifungua as soon as possible itaenda kufa tu, kwa sababu mziki ndio jambo lepesi ambalo watu wengi wamekufahamu kupitia huo mziki ambao ulikuwa ukiufanya. Sasa unaamua kubadilisha kutoka kwenye mziki ambao watu wengi wamekupokea vizuri, unaanza kuingia kwenye masuala ya media. Hilo swala la media ungewachia kina Kusaga huko, wao ndio wana uwezo wa kuendesha hizo media, lakini wewe bana, wewe kama msanii ilibidi uendelee kusimama na mziki wako, maana kwamba mashabiki zako bado tunakupenda, mashabiki zako bado tunaamini kupitia wewe, lakini unatuangusha muda mwingi sana, umekuwa kimya bila kuachia hit song, unamwacha Diamond anaendelea kutamba tu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini lakini usifanye jambo ili watu wote tujue kwamba wewe ni king wa mziki wa Bongo Flava huko Tanzania? Unatudhalilisha bwana Alikiba. Wewe kama kaka yangu, naomba unisikilize hiki ambacho nakizungumza, urudi kwenye tasnia yako ya mziki ili utufanyie mazuri ambayo huyu mpumbavu ambaye amekuwa akitamba kwa mitandao ya kijamii uweze kumdrop, kwa sababu hana anachokiimba zaidi tu ya kwamba anaimba matusi tu, kiasi kwamba vitu ambavyo anaviimba kwenye mitandao ya kijamii vimekuwa ni vitu ambavyo havina maadili. Tumezoea mziki wako Alikiba, umekuwa ukiimba mziki ambao unaleta ladha, hata kama mtu ana stress, hata kama mtu ana msongo wa mawazo, huwa anakaa na kupoteza zile stress zake na huo msongo wa mawazo ambao alikuwa nao kupitia aina ya nyimbo ambazo umekuwa ukiziachia. Tunakuomba Alikiba, rudi kama zamani. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter bana, kumtahadharisha mzee mzima Alikiba, kumwambia kwamba kama mziki umemshinda media hataweza kuiendesha, ni bora angewachia kina Kusaga, wao ndio wana uwezo kuendesha hizo media, lakini sio yeye. Mzee mzima Alikiba angerudi kwenye industry ya mziki ili aweze kuachia hit song, kumpoteza mzee mzima Diamond ambaye ana uhasimu naye kwa muda mrefu sana. Hivi sasa Diamond amekuwa akijitamba kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kusema kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii wakubwa hivi sasa na hastahili kufananishwa na msanii yoyote hapa nchini Tanzania, hastahili kushindanishwa na msanii yoyote hapa nchini Tanzania, kwa maana kwamba amewazidi kila kitu, amewazidi katika swala zima la ubunifu, lakini pia amewazidi katika swala zima la pesa, na hata show ambazo anafanya Diamond ni show za gharama sana kuliko hizi show ambazo anafanya wasanii wengine hapa Tanzania. Kwa hiyo kweli ni kwamba hivi sasa bwana Diamond anaendelea kujipiga kifua kujiona kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana hapa nchini Tanzania. Hii ni baada ya Alikiba bwana kunyanyua mikono kusalenda kwa mzee mzima Diamond kuamua kuhamia kwenye swala zima la masuala ya tunaita Media kuliko kuacha masuala ya muziki. Lakini Bibi Mange Kimambi amefika mbali zaidi kusema kwamba Alikiba bwana huenda ikawa labda ana laana ya mke wake, kwa maana kwamba tokea Alikiba amwache mke wake hata swala la muziki bwana limemtupa kabisa mkono. Hivi sasa bwana Alikiba amekuwa kila anachokifanya kimekuwa cha kawaida, ndio maana ameamua kuhamisha masuala ya muziki kuhamishia kwenye swala la radio. Ni kitu ambacho kikweli bado Mange Kimambi kama vile anachukizwa hivi na kitendo cha Alikiba bwana kuhamia kwenye media, mpaka kufika mbali zaidi kumwambia kwamba Alikiba ana laana ya mke wake, licha kuwa Mange Kimambi hakuwahi kumzungumzia vibaya hata siku moja mzima Alikiba, kwa maana kwamba Mange Kimambi na Alikiba bwana ni kidole na pete, kwa maana kwamba ni watu ambao wanaelewana sana, lakini Alikiba anamuuzi Mange Kimambi kama shabiki yake. Hii ni kutokana na kukaa muda mrefu sana bila kuacha hit song na kumwacha Diamond ambaye ni hasimu mkubwa sana wa bibi Mange Kimambi kuendelea kutamba kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Mange Kimambi kila anapojitahidi kutaka kumshusha Diamond anashindwa, ndio maana ameamua kumwomba Alikiba ili aweze kurudi kwenye game ili aweze kumdrop mzee mzima Diamond ambaye amekuwa kijinadi kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho nimekusogezea? Unadhani kwamba kitendo cha Mange Kimambi kumwambia Alikiba kwamba arudi kwenye game kwa maana kwamba analana ya mke wake, unaona kwamba Alikiba akirudi kwenye game ndo ataweza kweli kumshusha mzee mzima Diamond kwa aina ya muziki ambayo anaimba hivi sasa Diamond? Unadhani kwamba kuna siku ambayo Diamond atadrop kwenye muziki kisa mzee mzima Alikiba? Hem, drop ya comment hapo chini hiki ambacho nimekusogezea. I hope mmeenjoy matofikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo lingine kale ambako kuna trend hapo Bio Media, ambacho naomba tu ni kubonyeza ndio kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.